Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV. Bado tupo katika wilaya ya Mkinga, kijiji cha Chagulani, ambacho tumekuja kumpumzisha shekhe wetu Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim. Na hapa pembeni nipo na Ustadhi Omar Ali, ambaye Ustadhi Omar Ali ni miongoni mwa wanafunzi wa Maadi ya Shams Al-Maarif, lakini kwa sasa hivi yupo Dar es Salaam akiendeleza kazi ya kidini. Lakini pia Sheikh Omar Ali ni katika mabingwa kabisa na fani ya kuimba. Kwa hiyo kutokana na hilo ameguswa, kwa sababu aliyetuondoka leo ni mabingwa wa kuimba Tanzania. Kwa hiyo huyu amekuja kuadhimisha fani yake leo katika kumsindikiza Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim. Ustaz, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Naam, tunamshukuru Allah kubwa zaidi. Tunataka kujua umeupokeaje msiba wa Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad ambaye kwamba ni naibu rais na bingwa fanani katika upande wa tasnia ya uimbaji Tanzania na nje.
Naam, mimi kwanza nichukue fursa hii kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba sio wa Ma'wa peke yake, huu ni msiba wa East Africa nzima, hususan sisi ukiachilia mbali watu wa fani, pia ni huyu ni shekhe amesomesha wanafunzi wengi na ana wanafunzi wengi ndani na nje ya nchi, na pia ni mwalimu wa fani na ni mwalimu wa fani ndani hii ya nchi na nje ya nchi, na ni pia ni mwalimu wetu, haswa mimi ni mwalimu wangu, nimejifunza mengi kutoka kwake. Ni mwalimu wa fani ambao mpaka mimi nimefika mpaka hapa, sababu pia ni yeye kwa kunikosesha mambo, kwa kunipa fursa ya kufanya mbele yake, kwa kunipa fursa ya kufanya ili anikosoe. Kwa hiyo mimi namshukuru, na huu msiba umeniumiza sana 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 sana, haswa mimi binafsi na baadhi ya taasisi, haswa taasisi ya Shamsul Maarif imesikitika sana kwa kusikia tukio hili ambalo limetokea asubuhi hii ya leo kwa kuondokewa na shekhe wetu.
Naam, na niseme kwamba kwa mtazamo wako Ustadh Omar Ali, unaona kwamba kuondoka kwa Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad kumeacha athari gani katika upande wa kiilmu na tasnia hiyo ya uimbaji kama alivyokuwa katika nafasi hizo akiwa hai?
Mimi niseme kwamba huyu ni mwalimu wa fani, na mwalimu wa fani akiondoka, ina maana kuna baadhi ya vitu fulani katika fani vinaondoka na wewe, kwa sababu yeye anavyo vitu baadhi ya walimu wengine hawana, na yeye kuna vitu baadhi hana, baadhi ya walimu wengine wanavyo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo yeye anavyo tutavikosa kwa sababu yeye hayupo. Kwa hiyo ningemwomba Mwenyezi Mungu amjalie vile ambavyo tumevichukua kutoka kwake tuweze kuvitumia ili iwe ni baraka kutoka kwake.
Sawa, hatuwezi kuliziba pengo lake kwa sababu alikuwa na makubwa zaidi, lakini unaona nini kifanyike ili tuweze kuendana sawa na yale ambayo kwamba aliyaasisi Sheikh wetu Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad?
Mimi nasema kwamba wale watu wenzangu wa fani waendeleze fani hii, haswa Madrasati Ma'wa wamefiwa zaidi kuliko taasisi nyingine zote, lakini baadhi ya wanafunzi alioacha ni mahiri, ni mabingwa, akiwemo Ustadhi Ngare, akiwemo Ustadhi Msuba na wengineo akina Ustadhi Abbas. Wao wanatakiwa waendeleze fani hii, waendeleze fani hii ili na sisi ambao ili tuweze kujifunza kutoka kwao kupitia Shekhe Ahmad.
Haya, yako mengi ya kusema na Ustaz Omar Ali kutokana na muda na wakati, tunaona hayo yanatosha. Kikubwa ni kwamba aliyeondoka ni bingwa katika uimbaji, lakini aliondoka ni mwana wa chuoni mkubwa sana, na aliyeondoka ni mtu wa watu. Kwa hiyo hatuna la kusema isipokuwa tu ni kwamba ustaz wetu tupe neno la mwisho ili tuweze kutoa salamu na tuendelee na harakati zetu za kumstiri shekhe wetu Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad. Naam, tupe neno la mwisho ustaz.
Mimi naomba nisoma hii kasida ambayo alikuwa akiipenda sana katika enzi za uhai wake.
Sawa sawa sawa, karibu. Uhai wake, sawa sawa.
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, Taala jalia anatupima imani, nyama za kulia tusiushinde mtihani, alokadiria wakuzuia ni nani, moyo vumilia na kheri ipo njiani, atakalo manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alilokupangia, zidisha imani kwa Mola wako jalia, Watu wa peponi ni wale walovumilia. Oh, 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 oh. Inshallah hii kasida alikuwa akipenda sana almarhum, na alikuwa akipenda sana.
Sasa
Kwa hiyo nikiendelea nitazidi na mimi kulia.
kweli
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahma. Naam, huyo ni Ustaz Omar Ali. Hatukutamani aache, lakini kutokana na kwamba imefikia hapa basi itoshe, lakini tuendelee kuwa pamoja sababu vitu vizuri vinakuja na tuko pamoja. Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi Khairyya.